Bismillahirrahmanirrahim. Tumerejea tena na tulikuwa tukiangalia aya mbalimbali zinazotusisitiza au zinatuhimiza tuishi hali ya kuwa ni Waislamu, kwa sababu ndani ya Uislamu ndio dini ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayoikubali. Majirani zetu na wenzetu tunaoishi nao katika mitaa mbalimbali hii, Manaswara hata Mayahudi, hivi sasa baada ya kushindwa hoja za kuweza kuuradi Uislamu, kukosa hoja za kuona kwamba wao na kukubali kwamba wao wamo katika makosa na hawamo katika haki, mitaani utawasikia wanazungumza, wanasema dini haitompeleka mtu peponi. Haijalishi uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe Myahudi, hautoingia peponi kwa dini yako. La, sisi tunawaambia hapana. Ninyi semeni hivyo ni kwamba mmeshindwa, hamna kitu cha kujitetea. Lakini sisi katika Uislamu tunasema Uislamu ndiyo dini itakayomfanya mtu aingie katika pepo ya Allah, kulingana na aya ambazo tumekuwa tumezinukuu katika muda mfupi katika kipindi chetu cha kwanza hicho kilichotangulia, kwamba zinathibitisha ya kwamba Uislamu ndiyo dini Allah anaitambua, Uislamu ndiyo dini ambayo Allah ameiridhia kwetu sisi, na anatuhimiza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika uhai huu wa kidunia tuishi aliyekuwa ni Waislamu, na tumuombe Allah vile vile atufishe aliyekuwa ni Waislamu. Kwa hiyo hizi hoja na dalili zote hizi sisi hazitupi mashaka, wala mtu asiwe na wasiwasi kwamba labda mimi Muislamu kweli inawezekana mimi ni sifa aliyekuwa sio Muislamu. Haya yanaweza kumpata mtu jahil, mjinga, ambaye hajataka kuusoma Uislamu wake wala hata kusikiliza mawaidha wala durusi mbalimbali ambazo zinaweza kumsaidia kumuelimisha ajue kile kitu alichonacho, dini aliyokuwa nayo ni kitu cha thamani, yani ni kitu cha thamani cha hali ya juu ambacho kukipata hukipati kirahisi, isipokuwa ni kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi angeweza kujua kwamba yeye ana kitu thamani, angeweza kuendelea kudumu katika maisha ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa katika Uislamu. Lakini kutokana na ujinga wa watu wengi hawapendi kusoma, kwa hiyo wanajikuta ya kwamba wanaishi maisha hayana tofauti na ukafiri, hayana tofauti na ushirikina, hayana tofauti na Uyahudi. Kwa hiyo wanaishi katika mazingira ya utata. Kwa hiyo yawezekana kwa muda mchache, kwa wakati mfupi kabisa, akijua na fikra za kisaikolojia ambazo zinaweza kuteka akili zake, anaweza akakubali tu. Anaweza akakutana na binti mzuri wa Kikristo akamwambia, ili upate kunioa mimi, wewe kijana Muislamu, ubadilishe dini yako. Au kijana wa Kiislamu, binti wa Kiislamu anaweza kukutana na kijana wa Kikristo au dini nyingine, kwa kuwa haijui dini yake, basi hawa wakawa radhi kubadilisha dini zao ili waolewe au waoe. Kwa hiyo hili unakuta mtu ametoka katika kitu cha thamani, hajajua thamani yake, kwa hiyo amejiingiza katika upande ambao sio, na inaweza kama sio taufiki ya Allah, anaweza akaondoka hali ya kuwa ni kafiri, akawa ni mwenye kwenda kuadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Uislamu ni dini ya haki, ni dini ya Allah ambayo ameiridhia, ameileta kupitia kuanzia mwanzo huko, kuanzia kuumba kwa ulimwengu huu. Ni dini ya Allah, vinatakiwa sisi sote tunyenyekee kwake yeye. Aya yetu nyingine ambayo tutakuwa tutamalizia kwa kuangalia nini maana ya Uislamu ni pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika suratu Ali Imran aya ya 85, anasema Mwenyezi Mungu, waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Anasema hivi, waman yabtaghi ghaira alislami dinan, na yeyote atakayefuata mfumo mwingine wowote usiokuwa Uislamu au dini nyingine yoyote isiyokuwa Uislamu, falan yuqbala minhu, hatokubaliwa kwake yeye na mfumo huo au dini hiyo nyingine atakayokuja nayo. Wa huwa fil akhirati, na yeye huyu mtu siku ya mwisho, minal khasirina, atakuwa ni mwenye hasara. Kwa maana pengine atakuwa amejidhibiti katika dini hiyo nyingine au mfumo huo mwingine kwa hoja ya kwamba dini haitokupeleka peponi, kwa hiyo akajiingiza katika madini mengine, dini nyingine zozote zile, kwa maana ya kwamba kwa hoja ya kwamba katika dunia hiyo shekhe, unatakiwa uishi tu, upendane na watu, uishi na watu vizuri, ule ambavyo ni halali yako, ufanye biashara vizuri, kwa hiyo utakuwa umeishi katika maisha ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hakuna haja ya kunajisibisha katika dini fulani, la.
Ukiondoka, hata kama ulikuwa ni mcha Mungu kiasi gani, kwa maana unatendea wema watu, umesaidia masikini, umewasaidia wakimbizi, umesaidia mahospitali, umejenga mashule, umejenga misikiti, umejenga sijui makanisa, kwa sababu ya wema wako huo. Kwa hiyo unaona wewe ni sawa tu. Kwa hiyo ukiwasaidia Waislamu ni sawa, ukisaidia Wakristo ni sawa. Kwa hiyo mtu ameishi akijiweka kwamba alikuwa ni mzuri, basi ajue malipo yake ni hapa duniani, anaweza akalipwa na Allah, lakini akhera ni mwenye hasara, ataadhibiwa adhabu iliyokuwa ni kali kabisa. Kwa hiyo haikujalishi ya kwamba umetenda matendo mazuri ya kiasi gani, lakini akida yako si Uislamu, imani yako si Uislamu, basi wewe ni mwenye hasara moja kwa moja. Hakuna taaliki yoyote ya kuweza yani kukutetea kwamba uingizwe katika pepo ya Allah, kama ambavyo tunavyofanyana kirahisi rahisi kwamba tukisikia mtu amefariki tunasema Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Haya maneno sio ya kweli. Tunawaombea Waislamu Allah awajalie, na wale watakaokufa aliyekuwa ni Waislamu kwa taufiki ya Allah awaingize katika pepo yake. Naam, aya hii tukirejea kwamba Allah anasema waman yabtaghi, na yeyote atakayetafuta ghaira lislami dinan, dini nyingine isiyokuwa ya Uislamu, falan yuqbala minhu, haitokubaliwa kwake yeye dini hiyo nyingine isiyokuwa ni Uislamu. Fil akhirati, kwanza akhira hatukubaliwa kwa sababu siku ya mwisho watu wote na majini wote hata na malaika tutakusanywa katika uwanja wa hukumu. Hapo sasa watu watakuwa wanaangaliwa katika dini zao. Wakikuta watu hawamo katika Uislamu, hao wana hasara. Tena usio Uislamu wa jina, la, ni Uislamu wa kivitendo ambao utampeleka mtu kuingia katika ridhaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwa ni mwenye kusamehewa na kuingiza katika pepo ya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hiyo ndiyo maana ya Uislamu kwa muktasar, na aya hizo mbalimbali ambazo tumekuwa tukizinukuu, labda na hadithi mbalimbali ambazo tumezinukuu kuonyesha Uislamu ndio dini ya Allah ambayo hiyo ndio mtu atakayonusurika nayo. Basi tukiwa tumefikia mlango wa pili au jambo la pili, tukawa tumesema ni na bado kwa maana tunazungumzia Uislamu kwa kuangalia sasa arkanul Islam, nguzo za Uislamu. Na mtunzi wa kitabu chetu akaandika mlango huo au maudhui inayofuata ni kusema arkanul islami khamsa, kwa maana ya nguzo za Uislamu ni tano. Tukisema nguzo za Uislamu hakuna maana ni jengo lililojengwa sehemu ambalo ukienda utalikuta kuna nguzo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Hizi ni istilahi, ni maneno ya kilugha ambayo yanatumika katika maeneo mbalimbali na katika sehemu tofauti, hata katika lugha mbalimbali. Kwa hiyo tukisema ni nguzo, ina maana ni misingi maalum iliyodhibiti dini hii ya Uislamu. Ni kwamba iko mitano, na ni kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa shekhe wetu anatunukulia hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Umar, ndio anasema an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bunya al-islamu ala khams, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah ya kwanza, wa iqami salah ya pili, wa itai zakah ya tatu, wa hajjul baiti ya nne, wa saumu Ramadhani ya tano. Kwa maana yake ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano. Ya kwanza, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah, kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kama tulivyozungumza katika darasa zetu zilizotangulia. Wa anna Muhammada rasulullah, na kwa hakika Muhammad ni mjumbe wa Allah, kwa maana ndiyo yeye ana haki ya kufuatwa. Wengine wakifuatwa isipokuwa wakifuatwa kama watakuwa katika mafundisho ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fahuwa alhaq. Ama wakifuatwa katika njia ya batil, fahuwa albatil. Kwa maana wakifuatwa katika yale ambayo hajafundisha mtume wa Allah, basi ni batili. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ni shahada hiyo. Nguzo ya pili akasema as-salah, ni swala. Kwa maana swala hii ni nguzo ya pili ambayo tunajua ni imefaradhishwa, na kuna swala tano, achilia mbali hizi sunna, nazo ni katika maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Kwa hiyo swala tano ambazo ni nguzo zilizosimamishwa katika Uislamu, zilizosimamisha Uislamu huu. Ya tatu, wa itai zaka, na kutoa zaka, ambayo kama tulivyogusia katika darasa zetu zilizotangulia ni mali maalum yenye kiwango maalum, wanapewa watu maalum, kinyume cha sadaka. Sadaka hii haina kiwango maalum, hawapewi watu maalum, wala haina wakati maalum, ni wakati wowote mtu anaweza kutoa sadaka. Lakini zaka ina sheria, ina shuruti na nguzo zake, namna gani ya kutoa. Ni nguzo ya tatu hiyo. Wa hajjul baiti, na kuhiji katika nyumba ya Allah, Baitul Atiq, Al-Kaaba, Masjid al-Haram, ni kuhiji katika nyumba hii tukufu ya Makka kwa kufanya ibada maalum zilizoandaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ya tano, nguzo ya tano, wa saumu Ramadhan, na saumu ya Ramadhani ambayo ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wanatakiwa kufunga na kwa siku maalumu hizo siku 30 au 29 kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha. Hizi ndizo nguzo za Uislamu ambazo kwa muktasari tunaweza kumalizia hapo kwa leo, na tutaendelea inshallah katika siku yetu nyingine ijayo, kwa maana ya kwamba tutakuja kuendelea kuangalia tena hizi nguzo za Uislamu na kuzikunjua na kuweza kuwasaidia wale wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wapendwa kuweza kuzijua vizuri kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.